Siasa za sasa hivi zimekuwa zina ushindani sana, na wewe umeamua kulivaa hilo jukumu kuwapigania wanamtwara hususani wananchi wa Masasi. Yapo ambayo yaliyofanywa na wabunge waliopita. Wewe sasa hivi nadhani ukipata hiyo nafasi unaweza kuanzia pale alipoishia yule aliyepita au walipoishia wale waliopita. Wewe sasa unaenda kukamata kijiti ukipata hiyo nafasi.
Kama nilivyosema tangu mwanzo, siasa maanake ni kukusanya nguvu za watu, mkawa na mtazamo unaofanana katika kutafuta maendeleo, kutatua changamoto ambazo mnazo na kuwasilisha katika mamlaka ambazo zinahusika. Kwa hiyo mimi nafikiri kitu kikubwa ambacho tutakifanya hapa ndio hicho, kutengeneza kwanza umoja wa wana Masasi. Sasa tuwe na umoja, tuelewe malengo yetu ni yapi, matatizo yetu ni yapi, alafu tunatafutia ufumbuzi kupitia, kwa mfano kuna matatizo ambayo tutapata ufumbuzi hapa hapa kwenye halmashauri. Kuna ambayo halmashauri itakuwa haina uwezo, yanatatuliwa na ngazi za kitaifa. Kwa hiyo niseme tu, siasa za Tanzania mimi naridhika nazo mpaka sasa hivi, na kupitia chama chetu cha Mapinduzi, kupitia ilani ya uchaguzi ambayo imeandaliwa na nakumbuka ilizinduliwa tarehe 30 mwezi Mei kule Jakaya Kikwete Dodoma na Mheshimiwa Rais.
Dodoma.
Inatoa maelekezo yote nini kifanyike, nini katika sekta zote, elimu, afya, kuna michezo, mifugo, kilimo, mambo yote. Unajua ilani haijaacha kitu chochote, mambo yote ya maisha. Kama nilivyosema tangu mwanzo, siasa kazi yake ni kuunganisha mawazo, mitazamo ya watu mnaowaongoza, kuelewa mnatoka wapi, mnaenda wapi, wana mtazamo unaofanana. Sasa ile ilani itatuelekeza tunafanya mambo gani katika miaka 5. Tutatohoa katika miaka 5, mwaka wa kwanza tufanye yapi, mwa pili. Ni kawaida ya wanaita planning ya sijui ni strategic planning.
Sawa sawa.
Ni mambo ya kawaida hayo. Mnaangalia malengo yenu mapana, afu mnaweka katika muda mfupi mfupi mpaka mfikie miaka hiyo 5. Na tutapimwa kwa hilo, tumetekeleza kiasi gani ilani yetu ya uchaguzi. Lakini kwa masuala ya mahusiano ya vyama na vyama, mimi nikiri kwamba sio mtaalamu sana hayo. Mimi kama mtendaji naelewa kwamba ukiwa mtendaji serikalini unatumikia chama tawala.
Sawa sawa.
Yaani sisi huwa ndio maana hata kama tunaenda kwenye mikutano ile ya mkutano mkuu ya Chama cha Mapinduzi tunaalikwa kama makatibu wakuu, lakini hatuvai nini? Hatuvai nguo za chama, kwa sababu sisi tunaenda kiserikali.
Sawa sawa.
Sasa tunapofanya hivyo, watu wengi wanafikiri kwamba sisi sio wanasiasa. Sasa unajua sio wanasiasa wale. Kumbe sisi siasa tunaifanya sana. Yale majibu yanayotolewa na mawaziri bungeni, yale tunaandaa sisi katika nafasi zetu za ukatibu mkuu. Kwa hiyo lazima tuielewe ilani ya chama, na tunapoandaa mipango yetu katika utekelezaji kama wa sera za elimu, kilimo na kila, tunaangalia ilani ya chama tawala. Kama chama tawala kingekuwa kingine, sisi tupo pale, tutafuata hiyo hiyo. Nadhani nakumbuka kuna afande mmoja alikuwa anamwambia sijui dereva fulani amefanya makosa makosa, anamwambia hapa sasa hivi ni kijani na njano. Yule alikuwa ni askari polisi. Yeye ni polisi, hana chama, si mtendaji wa serikali.
Ni kweli.
Lakini hapa kama unataka tufuate habari yako, shinda uchaguzi na wewe tutafuata ya kwako. Kwa hiyo ndio sisi kama makatibu wakuu ndio hivyo. Tunakitumikia chama ambacho kiko madarakani. Na sasa hivyo ni CCM. Kwa ile ilani ya uchaguzi ya CCM ndio tunaichukua.
Sawa sawa.
Tunaitohoa, katika elimu wanataka nini? Tunatengeneza sera ya elimu. Tunatengeneza mkakati wa utekelezaji wa sera katika mwaka 5, mwaka wa kwanza, pili na tatu.
Sawa sawa.
Sasa vyama vingine sasa mimi hata wasiwajua. Kwanza wakati hata sijui kama wapo.
Wapo. Wapo bwana.
Wapo na usikia.
Wapo na
Maana demokrasia ipo moja tu. Demokrasia ni demokrasia. Na demokrasia inaandaliwa na wananchi wenyewe kupitia vikao halali ambavyo vimepangwa. Kwa hiyo kusema demokrasia sijui nini ya halisia sasa ni ipi hiyo? Kila nchi ina demokrasia yake.
Sawa sawa.
Ukienda Uchina kule kuna chama kimoja tu cha siasa. Lakini ni demokrasia yao katika uchambuzi wao kama demokrasia. Ukienda Urusi nako kuna demokrasia yao. Marekani nao wanao ya kwao. Ukienda Uingereza wana malkia kule. Sisi mambo ya malkia na mfalme sisi kwetu si sasa hivi wana mfalme okay, baada ya malkia yule kufariki.
Sawa sawa.
Sasa ili sasa wewe utasema wale hawana demokrasia, ukoo mmoja unatawala kwanza. Wale ndio walivyo define demokrasia yao. Wanakuwa na mfalme, kingdom au wa Spain, wa Norway, wana wafalme. Sasa sisi tutasema hawana demokrasia, si mtu mmoja, ukoo mmoja unaongoza nchi miaka yote. Utasema hamna demokrasia. Kwa hiyo ndo nikusahihishe hapo.
Demokrasia ya Tanzania ni demokrasia halisi na asilia, iko kamilifu kabisa.
Mm. Tunaelekelekea mwisho mheshimiwa. Sasa tuje katika wilaya yetu ya Masasi, moja kati ya wilaya ambayo inakuwa kwa kasi sana na pia kumekuwa na ongezeko la watu, wageni wamekuwa wanaongezeka sana, lakini pia wenyeji wanazidi kuzaliana, maanake kwamba miji inazidi kukua pia. Ukipata nafasi ya kwenda kuwa mwakilishi wao kwa nafasi ya ubunge, kwanza kabisa hitaji lako utalipeleka wapi? Kwa kwamba mimi hitaji langu natamani kwa nafasi hii pap, la kwanza ni hili hapa. Najua yako mengi.
La kwanza kabisa ambalo ndio msingi wa maisha ya binadamu ni elimu.
Ndio.
Ya, lazima tuinue kiwango cha elimu cha watu wa Masasi na wa mkoa wa Mtwara na ukanda mzima wa Kusini.
Mm.
Ukishapata elimu watajikomboa, hawatadanganyika kirahisi. Tutafanya kazi vizuri kwa sababu watakuwa wanatuelewa. Na kama mimi nitafika nitawaambia jamani, mimi ndio mbunge wenu, mimi ndio nimewajengea hii barabara. Wataniambia kwenda zako wewe, barabara zinajengwa na serikali. Watanielewa kwa sababu watakuwa na elimu, wanajua serikali inavyofanya kazi. Hamna mtu anayetoa fedha mfukoni akajenga barabara.
Mm.
Maana kuna mawazo mengi naona yanasambaa hapa. Kwa watu wataelewa, tutawaelimisha. Wakishapata elimu kubwa wataelewa mifumo ya serikali inafanya kazi namna gani. Umeelewa?
Mm.
Kuna vitu vinasikitisha, unaona watu wana elimu yao kidogo iko chini ya mambo mengi hawaelewi.
Mm.
Wanasema katika dunia watu wako makundi matatu.
Ndio.
Kundi la kwanza linafanya mambo yatokee, watendaji. Kundi la pili linaangalia mambo yanayofanyika. Kundi la tatu hawana habari kabisa nini kinaendelea.
Mm.
Tunataka tuwatoe watu wa Masasi huko na mkoa wa Mtwara na watu wengine kutoka kundi la tatu, wote watoke waje kundi la pili, angalau wao wanaona kinachotendeka, hata kama wenyewe sio wafanya maamuzi, lakini waone yanayotendeka na kujua wametoka wapi wameenda wapi, na waweza kukusemea vile vile vizuri.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo elimu ndio kitu cha kwanza kabisa. Baada ya elimu mambo mengine yatajipa tu. Maadui wale watatu wale unaojua walikuwa ni ujinga, umaskini na maradhi.
Mm.
Ukishaondoa ujinga, umaskini na maradhi vitakimbia.
Okay.
Utajua namna kujikinga na maradhi, utajua namna kuendesha maisha, kuzalisha mali, kuondoa umaskini.
Mm.
Kwa hiyo cha kwanza itakuwa ni elimu.
Mm. Na kumekuwa na mabadiliko kidogo hapo katikati kwenye masuala ya elimu kama ulivyozungumzia hapo, naona mitaala kidogo imebadilishwa. Hii yote kuona kwamba watu hawapati tu ile elimu ya kivyeti, lakini wanaondokana na ujinga kabisa na kila mtu aweze kujitegemea. Tumekuwa bado na vyuo vichache hapa nyumbani vya stadi, tukiacha kile chuo cha maendeleo. Kwa hiyo je, hatutamani tena kuona tukiwa na vyuo vingi zaidi tukiacha hizi shule za sekondari? Najua sasa kwenye kila kata Mheshimiwa Rais amefanya hayo, shule za msingi ziko za kutosha, lakini kwenye hizi vyuo vya stadi bado tumekuwa na uchache. Hili nalo unalionaje?
Hilo nalo ni tatizo kubwa, ni kweli. Na ukiangalia mkoa mzima huona chuo kikuu cha serikali. Lakini mimi kupitia tume ya vyuo vikuu nimewashawishi wale chuo cha sayansi, chuo kikuu cha sayansi na teknolojia Mbeya, Mbeya University of Science and Technology. Kuanzia mwaka kesho wataanza kutoa masomo yao kwenye chuo cha ualimu Mtwara. Pale kuna chuo cha ualimu Mtwara na kawaida na ufundi. Vyote hivyo tumeviunganisha. Itakuwa ni campus ya chuo kikuu cha sayansi na teknolojia cha Mbeya, chuo kikuu. Kwa hiyo wana Mtwara tutakuwa na campus ya chuo kikuu sasa kuanzia mwaka kesho. Na tunavyoongea hivi sasa pale walimu wale wameshaondoka, wale wanaosoma mafunzo ya ualimu wanafanyika ukarabati pale, watakuja wataweka vifaa vyao pale.
Mm.
Mwezi wa 10 mwaka kesho wanafunzi wataomba kusomea hapa hapa, badala ya kutoka Newala kwenda Mbeya watakuwa wanaenda Mtwara pale. Hata kwa bajaji watakuwa wanaenda chuoni kusoma.
Sawa sawa.
Lakini vile vile kwa Masasi hii niko katika majadiliano na chuo kikuu cha Mtakatifu Joseph, St.
Mm.
Joseph University Tanzania. Wana campus Songea. Nataka waanzishe campus hapa Masasi.
Okay.
Na wiki kama tatu zilizopita nilikuwa hapa na mkuu wao wa chuo. Tuliongea jioni hapa sana na amekubali. Kwa hiyo tutakuwa na chuo kikuu hapa Masasi kwa mara ya kwanza.
Mm. Sawa sawa. Kwa hiyo wana Masasi wakupigie kura kwa wingi ili hayo unayozungumza yakatimie.
Sasa wao sasa wala siwaombi kura. Hao wenyewe wanajua cha kufanya.
Eh?
Hao wanajua cha kufanya.
Eh.
Kwa sababu yanayokuja yanafurahisha.
Mm.
Nishawaambia tuna mitaji ya kutosha. Niambia mtaji sio pesa tu. Mtaji pia ni watu.
Sawa sawa.
Tuna watu wa kutosha ambao wako tayari kutusaidia.
Wako tayari kutusaidia. Na miaka hii yote walikuwa wanaiangalia Masasi, wanatuonea huruma. Na mimi kuja kwangu huku sana sana mimi ni huruma.
Ni huruma.
Ni huruma. Yaani nimeangalia huku nikasema hapana, lazima na mimi nitoe mchango katika kuendeleza ile eneo ambalo kwa kweli mimi naona bado. Ngaje tu anasema maendeleo makubwa, bado mimi nawaambia hajatembea nchi hii. Wakifika mikoa mingine, wakifika wilaya zingine, watashangaa mambo ambayo yapo kule. Na mimi nataka hii nayo iwe hivyo. Na tutafanikiwa. Tutafanya hivyo. Tutafika tu.
Sawa sawa.
Tutafika.
Namna ulivyojipanga umejipangaje, na sasa wana Masasi unawaambiaje pia? Tunaelekea kwenye kampeni sasa.
Mimi nawaambia kwanza kwa pamoja tusikilize kiongozi wetu mkuu, mwenyekiti wetu ambaye ndio rais, mgombea wa urais wa chama chetu kwa mwaka 2025 kwenda 30, atatupa dira na mwelekeo. Lakini vile vile wote sisi wagombea tunazo ilani za uchaguzi za mwaka 2025 kwenda 2030.
Sawa sawa.
Na bahati nzuri lile eneo la elimu katika ilani mimi pia nilishiriki kwa sababu ni kati ya wataalamu wa elimu hapa nchini, na mimi nilishiriki katika kuliboresha hilo eneo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kwenye mambo ya elimu sina shaka naelewa yote. Lakini itabidi niangalie sera ya maji, nini kinaongelewa kuhusu mambo ya maji, usambazaji wa maji, usambazaji wa umeme, mambo ya afya, mambo ya mifugo, mambo ya kilimo, mambo ya utalii. Tuone na sisi tutafanya nini hapa kwetu ili tuendane na hayo maelekezo ya ilani. Tuangalie katika ilani kwenye mambo ya utalii wanaeleza nini na sisi tunaweza tukafanya nini hapa. Kwa hiyo tutachambua hotuba ya mheshimiwa, tutachambua ilani na tutaweka mambo chini vizuri kwa mustakabali au kwa muktadha wa hapa Masasi.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Na tutawaeleza wananchi na ndio itakuwa mwongozo wetu wa kampeni za uchaguzi wa mwaka huu ambazo zitakuwa za moto.
Eh.
Hizo kampeni za mwaka huu hamjawahi kuziona.
Eh. We.
Sio tumeanza juzi kwenye, hamjawahi kuona kwa miaka hata 30 iliyopita hatujawahi kufanya kitu kama hicho hapa Masasi.
Kweli.
Na sasa ndio itakuja, ndio fujo zenyewe zinaanza sasa.
Tumejipanga?
Yaani hapo yani kujipanga tu.
Eh.
Uwezo tunao, nia tunayo na sababu tunayo.
Eh. Ndio. Sawa sawa. Okay.
Hayo mambo matatu hayo mtapata raha Masasi. Hii miaka mitano inayokuja hii Masasi ni kifua mbele tu.
Okay.
Wapelekee ujumbe huo.
Sawa.